Wakazi wa kijiji cha Ilimkush katika kaunti ndogo ya Kajiado Mashariki, kaunti ya Kajiado, wanailaumu kampuni ya kusambaza umeme ya KPLC kwa kupuuza swala ambalo wanasema ni la muhimu mkubwa mno. Walisema wamewasilisha malalamishi yao kwa kampuni hiyo kuhusu nyaya hatari za umeme zinazoning'inia kwa mwezi mzima sasa, lakini mamlaka husika imeshindwa kusikia kilio chao. Wenyeji wanasema nguzo iliyoharibika imezamisha sehemu kadhaa kwenye giza na sasa imekuwa hatari kwa usalama. Cha kushangaza kulingana nao ni kwamba licha ya umeme kupita maeneo hayo, vijiji kadhaa havijawahi kupata umeme kwa zaidi ya miaka 10. Sasa wanaitaka Kenya Power kuchukua hatua za haraka na kurejesha umeme katika eneo hilo kabla hali haijazorota.
Kama kuna stima. Kwa hivyo tunaomba kwa Mheshimiwa Maimai, maana tunajua stima ni ya national government, tunaomba aharakishe, hakikishe kwamba hii stima imeconnectiwa, wameweka post nzuri na ifike mpaka Osarai.
Tumeenda kwa maofisi zote hatupati majibu. So tunaomba mbunge wetu, MCA wetu wa area na governor wote wajumuike pamoja.
Na hiyo stima inapita katikati ya mashamba zetu na hakuna boma hata moja ambayo iko na hiyo stima. Sasa ukijaribu kuimagine stima ambayo imewakishwa imewekwa miaka 12 iliyopita na haijaiwakishwa, hatuelewi ni kwa nini.